What's up, what's up, what's up, everybody from every part of the world? I go by the name of Connie. Say that again. I go by the name of Connie, aka your entertainment mistress. On the road, baby. Bana, karibu sana kwenye This Is Real. And design kama leo tunaangalia unforgettable music events. Kuna zile event ambazo ziko midomoni mwa watu ambazo watu hawezi kuja kuzisahau. We all know kwamba hata Marekani hichi kitu kipo pia. Kuna wasanii wanakuwa wanadondoka on stage, kuna wasanii ambao wanakuwa wanatupiwa hadi mawe, hadi viatu on stage. So leo nitakwambia unforgettable event ambazo zilishai kutokea Tanzania ambazo haziwezi zikasahaulika and Marekani pia. Okay, let's get on it, honey. Ya kwanza ni ya Diamond Platnumz akiwa na Rayvanny. Walikuwa wana perform Sumbawanga na design kama stage kama ika trip kidogo alafu akadondoka. Walivyodondoka waliumia sana na ilikuwa ni show ambayo kila mtu alicheka. Yaani kila mtu alipokuwa anaicheki, kila mtu basi alicheka because it was so funny. Alafu walidondoka vibaya sana, waliumia kwa sababu kuna bruises. Diamond aliumia all the way, all the way, unajua we all know that, yes. Lakini pia ukiachana na hiyo, Rayvanny pia aliumia sana. Walikuwa na perform ngoma ya Zilipendwa ambayo ndani kuna Queen Darleen, kuna Rich Mavoko, kuna Harmonize, kuna Mbosso, kuna Diamond Platnumz, wasanii wote wa WCB walikuwa kwenye ile ngoma, lakini wale ambao waliperform siku hiyo walikuwa ni Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Rayvanny. As you can see on that video, unaona kabisa kwamba ni event ambayo haitokuja kusahaulika kabisa. Na Diamond alisema maybe ushirikina ulihusika kwenye hiyo issue because tumeona kabisa kabla hawajaanza kuperform mvua ilianza kunyesha. Alafu wakaahirisha show, wakafanya tena show kesho yake. So kesho yake stage ikawa imetrip kidogo, akadondoka, akaumia sana. My God, lakini ilikuwa ni the most unforgettable event mpaka sasa hivi ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Okay. So kwenye ya pili tuko na Vanessa Mdee. Ilikuwa ni mwaka 2016 Vanessa alikuwa ana perform kwenye tuzo za music za EATV na design kama ali trip, yani alikuwa anabembea hivi alafu akadondokea nyuma. So ilikuwa ni kichekesho cha mwaka because kila mtu alikuwa was like damn, amedondoka, ametrip, unajua issue kama hizo hapo, na ilimfanya Vanessa Mdee aendelee, yani act like nothing has ever happened. Na ilikuwa ni event kubwa sana because ilikuwa ni event ya tuzo za muziki za EATV, bonge moja la event. Lakini pia ukiachana na hapo hapo, wale wachezaji wake waliendelea tu kufanya show, unajua waliendelea kufanya show acting as nothing has ever happened, na inatakiwaga iwe hivyo, yani unadondoka una act kama hamna kitu ambacho kimetokea. Okay, tuko na Maua Sama pia. Kuna event ambayo alifanya Maua Sama, alafu alipoanza tu ngoma nyimbo ya Yokote ku perform, mvua ikaanza kunyesha. And Maua Sama design kama alikuwa anatetemeka. Yaani ukimwangalia kabisa alikuwa anatetemeka kwa mic alikuwa ameishika, ilikuwa ni mic ambayo ina umeme. So alikuwa anaogopa sana sana kwamba mvua inaweza ikanyesha alafu akishika ile mic atarushwa, unajua. Na Maua Sama alisema kwamba watu walikuwa wanaendelea tu kushangilia, ma dancers pia walikuwa wanaendelea kucheza. So ilikuwa ni shangwe fulani hivi amazing sana. I enjoyed the show. Ilikuwa ni bonge moja la show na ni event ambayo haitokuja kusahaulika because ni msanii ana perform alafu mvua inanyesha unexpectedly. Ni kitu kikubwa sana kwenye music game, we all know that, yes. Ukiachana na hiyo issue, mtu mwingine ni Chin Bees. Tumeshamzoea kwamba ni king of trap music. Yes, anajiita king of trap music. I don't know about Country Boy, Country Wizzy. Lakini bwana Chin Bees kuna kipindi alikuwa ana perform na alipokuwa ana perform akajirusha kwa watu chini. Alipojirusha bana, design kama watu kama wakamlia kimya. Yani this time around kama amebaki peke yake. So ni kitu ambacho kiliwafanya watu wacheke sana cause I remember kuna kipindi Marekani kuna msanii mmoja anakwenda kwa jina la Tekashi 69 alishafanya kitu kama hicho, alijirusha alafu watu wakamdaka wakamokota. So kwa Chin Bees ilikuwa tofauti kidogo. Alipojirusha watu kama wakawa hawana muda kabisa wa kumuokota. Kila mtu was like no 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 no. Issue kama hizo hapo. So Chin Bees design kama akaamka tu afu akaendelea na show. Ilikuwa ni bonge moja la show ambalo pia ilikuwa ni unforgettable ambayo haitokuja kusahaulika mpaka leo hii. Lakini pia ukimuuliza Chin Bees kuhusiana na hiyo event, anasema kwamba yeye hakufikiria kama itatokea kitu kama kile because alishazoea kwamba akimwona mtu watu wanajirusha basi wanampokea. So ilikuwa ni tit for tot. So tat this time.
Okay, ukiachana na Chin Bees, tukienda kwa wasanii wa international, tuko na Demi Lovato. Ni msanii mkubwa sana Marekani na ni msanii ambaye hapa katikati alikuwa na matatizo sana sana sana. Alikuwa anaji overdose, yes, na alikuwa rehab, akatoka rehab na sasa hivi anatoa music kama kawaida, lakini kuna historia ambayo aliifanya kwa mwaka 2016. Demi aliingia kwenye stage akawa anatembea kwa ana perform, alafu akadondoka. So watu wakaanza kumcheka, yeye akaendelea tu, akaendelea kufanya yake, acting kama hamna kitu ambacho kimetokea kwenye hiyo siku. So hiyo ilikuwa ni most embarrassing situation ambayo ilishawahi kumkuta Demi Lovato, na yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba haijawahi kutokea kwake yeye. So ilikuwa hata ukiangalia kwenye hiyo video unamuona kwamba it's not a small issue. Yes. Okay, ukiachana na Demi tuko na Rihanna and Drake. Back on them days kwa mwaka 2017 wakati nyimbo ya Work ya Rihanna inatoka, wali perform yeye na Drake na ilikuwa ni bonge moja la show, lakini Rihanna alipokuwa na perform na Drake alikuwa kama anamkatikia, unajua kumkatikia, kumkatikia, unajua men have feelings, we all know that kwamba wavulana wengi bwana wana hisia. So alipokuwa anamkatikia Drake, design kama kitu kia kinajitunga chenyewe, and Drake alikuwa so ilikuwa ni the most embarrassing situation because alikuwa hawezi hata kutoka pale, yani alikuwa hawezi hata kumwachia Rihanna amwache alafu yeye aondoke. So ilikuwa ni situation ambayo Drake na Rihanna sidhani kama watakuja kuisahau sana sana ni Drake, because ilikuwa ni situation mbaya sana kwa Drake. Yani una perform alafu mtu anakukatikia alafu unashindwa. Leave that for another day, honey. Okay, ukiachana na hiyo tu kuna Justin Bieber. Kuna situation ambayo ilitokea Justin Bieber, kila mtu alicheka. Justin alivua shati, alafu alipovua shati akawatupia wale watu ambao wako kwenye show yake. So alipomtupia akasikia kama kuna kitu kizito kinatupwa back, unajua kama kiatu kinatupwa cha kwanza. Akaona kawaida tu, akaendelea kufanya show. Unajua, hey, hajatulia vizuri, anakuta kiatu kingine kinatupwa. Unajua this time ikaja jiwe kabisa. So ni kitu ambacho kilimuuzi sana Justin Bieber, hata kama akupata any bruises, unajua, lakini ni kitu ambacho kilimfanya Justin Bieber aache kufanya show, lakini pia ni kitu ambacho kilimfanya pia Justin Bieber amtafute mtu ambaye alikuwa anarusha hivyo vitu kwa makusudi. Yes. Okay, last but not least kuna Harry Styles, mwanakaka ambaye ametokea kwenye kikundi cha One Direction, na we all know kwamba ni kikundi kikubwa sana duniani and ni kikundi ambacho kimechukua tuzo nyingi sana za music kama Brit Award, Grammys, BET, etc etc etc. So, speaking about Harry Styles, mwanakaka huyo bana alijikuta yuko kwenye wakati mgumu sana baada ya kuperform na kwa mara ya kwanza alirushiwa kiatu, lakini akaona ni kawaida because alikuwa ni shabiki ambaye anampenda. Kwa mara ya pili alijikuta akirushiwa sidiria stejini and ilikuwa ni the most awkward moment kwa muda huo, na shabiki ambaye alimtupia sidiria basi akuishia hapo, akaamua kumtupia na vitu vingine vya ndani. So akajikuta anatupiwa underwear ambayo ni nguo ya ndani ya mwanamke, na alipoichukua ile nguo design kama alikuwa amekasirishwa sana sana sana, na akaamua bora aache tu kufanya show. So ilikuwa ni the most awkward moment kwa wakati huo. Big shout out to everybody ambao mnaniangalia right now. I go by the name of Connie. Fanya kusubscribe to our YouTube channel as Rospa Media, alafu kila kitu kinakuwa under control. Usisahau kutufollow to our Instagram account, Twitter, Facebook at Rospa Media. Lakini pia follow me personally at simplyconnie_, alafu kila kitu kinakuwa under control. See you next time. I love you guys. You're my heart.